Wafuasi wa aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma wamepora maduka na kuchoma moto maduka leo Jumatatu kabla ya korti kusikiliza pingamizi lililowasilishwa na upande wa kiongozi huyo wa zamani dhidi ya kifungo cha jela kwa kupuuza agizo la mahakama. Televisheni ya ENCA imeonyesha picha ya moto kutoka paa la duka moja mjini Pietermaritzburg, mashariki mwa Afrika ya Kusini, ambapo pingamizi la kesi yake linatarajiwa kusikilizwa. Uporaji huo umefuatia weekend ya vuguvugu za wafuasi wa Zuma waliokuwa wanaandamana. Maandamano hayo yalishuhudiwa karibu na nyumba ya Zuma iliyoko mkoa wa KwaZulu Natal kabla ya kuenea hadi katika mji wa kibiashara wa Johannesburg. Msemaji wa polisi hakutoa tamko lolote juu ya tukio hilo. Mahakama ya Katiba ilimhukumu Zuma kifungo cha miezi 15 jela mwezi uliopita kwa kukaidi agizo lake la kumtaka afike mbele ya tume maalum inayochunguza madai ya rushwa dhidi yake wakati alipokuwa madarakani kati ya mwaka 2009 hadi 2018.